Matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo umekuwa na siku ya kufana. Hujambo na karibu katika Upeo wa TV47 saa 24 kabla ama baada ya tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC kutangaza rais wa tano mteule wa taifa hili la Kenya William Samoei Ruto. Lakini katika saa hizo 24 aliyekuwa mgombea na ambaye ni mgombea wa Azimio One Kenya Raila Odinga vile vile akijitokeza na kupinga matokeo hayo ya uchaguzi wa urais, wakati ambapo bado tume ya uchaguzi imegawanyika kuhusiana na matokeo yenyewe, makamishna wane wakipinga matokeo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Yote hayo mpenzi mtazamaji, tukiyatupia jicho ndani ya Upeo wa TV47 na tukiwa ange kukujuza kutoka kaunti zote 47. Lakini kwa sasa tupokee yaliyomo. Makamishna wane wa IEBC waliojitenga na matokeo ya urais watoa sababu za kufanya hivyo,
And we are saying that we did not process. And that's why they come out with glaring mistakes and we don't take ownership of the same.
wakimlaumu mwenyekiti Wafula Chebukati kwa kutothibitisha matokeo hayo kwa mujibu wa sheria.
The 0.01% translates to approximately 142,000 votes.
Mgombea wa urais wa Azimio One Kenya Raila Odinga aelezea chachu yake na matokeo ya urais,
Figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. Mr. Chebukati's announcement purporting to announce a winner is a nullity.
huku akidokeza kuwa huenda akaelekea mahakamani.
We totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. We are pursuing constitutional and lawful channels and processes to invalidate Mr. Chebukati's illegal and unconstitutional pronouncement.
Msimamizi wa uchaguzi wa Embakasi East aliyetoweka apatikana amefariki huko Oloitoktok.
Polisi walipofika huko wakapata kwamba ilikuwa ni mwili ya mwanaume.
Familia yake sasa ikililia haki.
Kuna huzuni sana kama familia, tunaomba mtusaidie serikali.
Na kusabahi na kukukaribisha popote pale ulipo, tuandamane katika kipindi cha dakika 30 zijazo. Mimi nafahamika kama Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simalowe. Unawasiliana nasi kwa 22047 na mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa Twitter, ukurasa wangu binafsi ukisalia L_Liza. Mgombea wa wadhifa wa urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga hatimaye amejitokeza na kuibua madai kuwa matokeo ya urais yaliyotolewa hapo jana na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati sio halali, kama anavyoarifu Mike Kagongo. Odinga amesema kuwa Chebukati hana mamlaka kamili dhidi ya makamishna wengine wane waliojitenga na matokeo hayo.
Siku moja tu baada ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais, kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga ametupilia mbali matokeo hayo akidai kuwa yalikumbwa na visa vya ukiukaji wa matakwa ya katiba. Akizungumza katika jumba la mikutano la KICC, Odinga amesema kuwa uamuzi mzito kama vile kutangazwa kwa kura ya urais ni jambo la makamishna wote kuketi na kukubaliana kuhusu litakalotangazwa na sio suala la kuamuliwa na mtu mmoja licha ya wadhifa wake kama mwenyekiti wa tume hiyo.
The law does not vest in the chairperson the powers of a dictator to rule the IEBC unilaterally. The IEBC is structured as a democratic institution in which decisions must be taken either by consensus or by a vote of the majority. The chairperson and a tiny minority of commissioners have no legal authority to take weighty decisions and proclaim them At the rulings of the IEBC.
Mgombea huyo wa Azimio alisema kutokana na kuwa matokeo ya urais ya jana yalitolewa na makamishna watatu baada ya wanne kujiondoa, basi hakuna linaloweza kukubalika, huku akizungumzia uamuzi katika kesi ya hapo awali iliyoamuru kwamba uamuzi wa swala lolote ni lazima liwe la maafisa wote kukubaliana au kwa wingi wa idadi baada ya makamishna kupiga kura.
Unless a unanimous decision is reached, a decision on any matter before the commission shall be by a majority of the members present and voting.
Odinga sasa amedokeza kuwa atachukua hatua ya kuelekea mahakamani kupinga matokeo hayo ambayo yaliashiria kinara wa Kenya Kwanza William Ruto kuwa rais mteule.
Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law.
Mnamo Jumatatu, Chebukati alimtangaza Ruto mshindi baada ya kupata kura milioni 7,176,141 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Raila Odinga aliyepata kura milioni 6,942,930 ambayo ni asilimia 48.85 ya kura. Ruto alipata zaidi ya asilimia 25 ya kura zilizopigwa katika kaunti 39 na kupita idadi ya chini ya kaunti 24 zinazohitajika na katiba.
He could have plunged our country into chaos had our supporters not exercised great restraint. Such blatant acts of impunity can be a threat to the security of our country.
Odinga kwa upande wake alipata asilimia 25 ya kura zilizopigwa katika jumla ya kaunti 34. Kwa mujibu wa katiba, Odinga sasa na jumla ya siku 7 kuwasilisha malalamishi mahakamani ili kupinga uamuzi wa Wafula Chebukati. Baada ya Odinga kutokubaliana na matokeo ya mwenyekiti Wafula Chebukati, sasa macho yote yataangaziwa kwa mahakama ya upeo iwapo itaweza kubadilisha uamuzi wa tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC. Mike Kaguongo, TV47, kaunti ya Nairobi.
Asante sana Mike kwa taarifa hiyo. Na siku moja baada ya mwenyekiti wa tume huru ya uratibu wa mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati kumtangaza kinara wa Kenya Kwanza Daktari William Ruto kama rais mteule na naibu wake mtawalia, mgombea wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga leo hii amepinga uamuzi huo na kutaja kuwa uchaguzi huo ulikuwa na dosari. Aidha, hisia mseto zimeibuliwa na wakazi wa jiji la Nairobi kutokana na hatua hiyo ya kupinga matokeo.
Tunataka turidhike na maneno, manake IEBC haijatuambia ukweli, mahali imesimama, nani alishinda hatujajua. Sasa kama amekataa ako na haki, manake ni Mkenya na Ruto pia ni Mkenya, lakini Wakenya tuwe na amani na tuwe na utulivu. Hatutaki mambo ya ubaguzi ati hii kabila gani kabila gani. Sisi wote tuko pamoja na tukae kwa amani, tusipigane, tusimwagiane damu.
Alafu kila mtu alikuwa na wasiwasi, lakini tunashukuru kuwa yale mambo ambayo yalitokea kwa IEBC ilikuwa inaridhisha, na hata ukiangalia saa hii mji wa Nairobi, kila mtu wako kwa biashara zao, watu wanaishi na amani, wako na manduku kama.
Kulingana na vile baba ameongea ni vizuri ameongea. Juu hiyo Chebukati hakukuwa na nini, hakufanya vitu ya ukweli. Kulingana na Chebukati, makomishoni wameenda wanne, wakabaki watatu. Angetangaza. Juu kulingana na Chebukati kuna maneno ilikuwa katikati alificha. Sasa Kenya tunataka utulivu, kitu inafanyike ukweli, ama ni mambo ya nini ya kwenda mbele, baba ataangalia vile atafanya.
Na hali ya sintofahamu kuhusu matokeo ya kura ya urais inazidi kuchacha humu nchini, makamishna waliojitenga na tangazo hilo wakielezea sababu zao. Hatua ya makamishna hao wane wote ambao walijitenga na tume hiyo mwezi ama walijiunga na tume hiyo mwezi Septemba mwaka jana imezua maswali kuhusu utendakazi wa IEBC, kwani sio mara ya kwanza kwa makamishna kutofautiana kuhusiana na swala la matokeo.
Chini ya siku moja baada ya makamishna wanne wa IEBC kutangaza kujitenga kwao na tangazo la matokeo ya kura ya urais, makamishna hao wanne wakiongozwa na naibu mwenyekiti Juliana Cherera wamejitokeza na kueleza sababu zao za kukinzana na matokeo yaliyomtangaza naibu rais William Ruto kuwa rais mteule.
In the Serena Media briefing, we stated that we will not take ownership of the results of the August, ownership of the results yesterday of the presidential election declared and announced by Mr. Chebukati.
Makamishna hao waliojumuishwa Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya wametoa sababu nne ambazo wanadai kuwa zimewapeleka kujitenga na matokeo yaliyotangazwa na mwenyekiti Wafula Chebukati.
The 0.01% translates to approximately 142,000 votes, which will make a significant difference if in the final results.
Kulingana na Cherera, hesabu ya mwisho ya matokeo ya kura za urais zilizopigwa Agosti 9 haikuingiana na hesabu ya kimantiki.
The aggregation resulted in a total exceeding the percentage of 100, which cast doubt on the accuracy of the source of the figures.
Naibu mwenyekiti huyo ambaye aliteuliwa kama kamishna pamoja na wenzake watatu mwezi Septemba mwaka jana, pia aliibua madai kuwa matokeo ya mwisho ya urais katika fomu 34C hayakuonyesha idadi ya watu ambao walipiga kura, kura halali zilizopigwa na kura ambazo zilikataliwa.
The process that went into generation of Form 34C, which he used to declare results of the presidential election, was opaque and incapable of earning our ownership and confidence.
Pamoja na hayo, makamishna hao walihoji jinsi mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alivyosema kwamba Raila alipata asilimia 25 ya kura katika kaunti 34 huku Ruto akipata asilimia 25 katika kaunti 39 ilhali kuna kaunti 47 pekee nchini.
The question is, which figures in the 34 and 39 counties respectively constituted the independent variable to warrant the conclusion of 25% in 34 counties and 25% in the 39 counties for Raila and Ruto respectively.
Hatua ya makamishna hao imezidi kuzua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, huku mgawanyiko huo ukiibua maswali kuhusu utendakazi wa IEBC. Flora Limuki, TV47.
Asante sana Flora kwa taarifa hiyo. Na muungano wa waangalizi wa uchaguzi nchini Elog umetoa ripoti yake siku moja baada ya tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC kutangaza matokeo ya urais. Waangalizi hao wamepongeza IEBC kwa kuandaa zoezi hilo kwa njia ya uwazi, haswa baada ya kuweka matokeo ya urais mtandaoni na kuviruhusu vyombo vya habari kuyapakua na kujumuisha matokeo hayo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Andrew Juma, ni kuwa waangalizi hao pia wamehoji kuwa huenda matokeo ya kura ya urais yaliyotangazwa na IEBC hayapo sawa.
Matokeo ya kura ya urais yaliyotangazwa Jumatatu na tume ya IEBC yanazidi kuzua hisia mseto, huku makundi mbalimbali ya waangalizi wakitarajiwa kutoa ripoti zao kuhusiana na zoezi hilo. Wakihutubia vyombo vya habari, kundi la waangalizi wa humu nchini chini ya mwavuli wa Elog walisifia IEBC kwa kufuata matakwa ya kisheria kuhusiana na upeperushaji wa matangazo hayo ya uchaguzi.
Elog notes that the results transmission system worked much better than expected, with over 99% of scanned images of the 34A and 34B posted on the IEBC web portal.
Swala la migawanyiko kati ya makamishna wa IEBC limewanyima usingizi waangalizi hao, huku akitaka wahusika kuzika tofauti zao za kisiasa.
However, we are extremely concerned about the chaos that broke out at the National Tallying Center at Bomas of Kenya As well as a split within the IEBC, leading to some commissioners to quit from the tallying process and issue their own statements prior to the announcement of the presidential result.
Elog hata hivyo wanasema kwamba huenda kuna makosa yaliyojitokeza katika upeperushaji wa matokeo, kwani hesabu yao ya matokeo ilikosa kuambatana na ile iliyowekwa kwenye mtandao na tume hiyo ya IEBC.
Comparison of official IEBC results with Elog PVT projections. Candidate 1, Odinga Raila Amolo. Official IEBC result 48.85%. PVT projection 48.7%.
Siku moja baada ya IEBC kuyatangaza matokeo ya kinyang'anyiro cha urais, sasa mashirika ya uangalizi kote nchini yanawataka Wakenya kudumisha amani na kukumbatia usalama, haswa wakati wa joto la kisiasa linapozidi kushuka. Andrew Juma, TV47, Nairobi.
Tukisalia katika swala hilo la uchaguzi, ni kuwa msimamizi wa uchaguzi katika kituo cha kuhesabia kura cha eneo bunge la Embakasi East, Daniel Mbolu Musyoka, aliyeripotiwa kupotea alipatikana akiwa ameuawa mjini Loitoktok, kaunti ya Kajiado. Mauaji ya Mbolu mwenye umri wa miaka 53 yaliripotiwa na kamishna wa idara ya polisi ya kaunti ndogo ya Kajiado South, Shadrack Kipruto, aliyedai kuwa ni wachungaji ama wachungaji mifugo waliopatana na mwili wake katika msitu wa Kilombero.
Mwili uliopatikana katika msitu wa Kilombero mjini Loitoktok, kaunti ya Kajiado Jumatatu jioni umetambuliwa kuwa wa msimamizi wa uchaguzi katika kituo cha kuhesabia kura cha eneo bunge la Embakasi East, Daniel Mbolu Musyoka, aliyeripotiwa kupotea. Kamishna wa kaunti ndogo ya Kajiado South, Shadrack Kiprop Ruto, alithibitisha kupatikana kwa mwili huo na wachungaji wa mifugo ambao baadaye waliwaarifu maafisa wa polisi.
Kuna wachungaji walikuwa wanachunga mifugo huko, ndio wakapasha habari polisi, na polisi walipofika huko wakapata kwamba ilikuwa ni mwili ya mwanaume kutoka ambaye ilikuwa haijaharibika sana, ilikuwa ingali fresh.
Kulingana na Kipruto, mwili wa Musyoka ulitambuliwa na dada zake Mary Mwikali na Ann Mboya katika makafani ya kaunti ndogo ya Kajiado South, huku wakiiomba serikali kuharakisha uchunguzi wa mauaji hayo na kuhakikisha kuwa wamepata haki.
Na kushangaza ni kwamba juu alipotea Wednesday, alikuwa tu fresh, which means ni kama hakuliwa jana usiku. Kuna huzuni sana kama familia. Tunaomba mtusaidie serikali.
Kulingana na vile namuelewa, nafikiri alikufa kwa sababu ya kufuata haki. Mimi niko 100% sure hawezi taka hongo, na hiyo ndio sababu main nafikiria ilifanya auawe.
Mwili huo unasemekana kupatikana ukiwa umetupwa kwa mto ukiwa uchi. Hata hivyo, inadaiwa kuwa nguo zake Musyoka, zikiwemo vazi aina ya tracksuit pamoja na shuka za Kimasai, zilipatikana katika mto huo. Stakabadhi za kutambua mwenda zake hazikupatikana, huku Kamishna Ruto akidai kuwa huenda Musyoka aliuawa kwingine na mwili wake ukatupwa katika msitu huo, akiongezea kuwa makovu katika mwili wake viliashiria kuteswa kwake kabla ya mauaji hayo. Awali, mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati aliripoti kuwa msimamizi huyo wa kituo cha kuhesabia kura cha eneo bunge la Embakasi East, Musyoka, alikuwa hajulikani aliko. Dennis Otieno, TV47, Nairobi.
Mpenzi mtazamaji, wakati wa kuchukua mapumziko kidogo, Evangelist Jeremiah Oku anasema kwani ni nini ambacho kilifanyika na system na deep state? Hayo ni maoni yake. Boni Mwangi anasema ni wakati wa Wakenya kusonga mbele, tumechoka na maswala ya kurejelea uchaguzi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametumwa kuhusiana na taarifa zetu. Usicheze mbali, maanake taarifa zaidi zipo.
Crescent School of Medical Health Science and Technology is a premier training institute for market-driven courses. With state-of-the-art facilities, competent and dedicated members of staff, and linkages with the medical industry, you are assured of a bright future when you study with us. Enroll today in our campuses at Juja, Nairobi West, Kisumu, and Homa Bay.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Are watching TV47, the home of untold stories.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na shamra shamra za kusherehekea ushindi wa naibu wa rais William Ruto zinazidi kuendelea kote nchini. Wakazi wa kaunti ya Garissa na Lamu wakielezea matumaini yao kwamba serikali ya Ruto itawaondolea masaibu yao ya gharama ya maisha.
Kwa siku ya pili mtawalia, wakazi wa mjini na hata vijijini wanaendelea na sherehe za ushindi wa naibu rais William Ruto katika uchaguzi wa Agosti 9. Katika kaunti ya Garissa, wakazi hawa walielezea furaha yao wakisema kwamba ushindi wa Ruto unawapa motisha wa kutokata tamaa katika maisha.
Wa Garissa sisi tunajua ya kwamba all the promises our president took from us atazifulfill, kwa tunajua yeye ni mtu wa vitendo na si maneno pekee yake.
Wanadai kuwa ushindi wa Ruto ni dhihirisho tosha kwamba taifa limekuwa kidemokrasia na kwamba watu wasio na familia za kisiasa wanaweza kutoa uongozini wa taifa.
Tulibadilisha ile mtindo wa mtoto kuzaliwa State House kuwa tena State House, kurudi State House. Leo hii tumeonyesha Kenya ya kwamba mtoto ambaye ni mtoto wa maskini, mtoto ambaye ni pastoralist, leo amekuwa rais wa Jamhuri wa Kenya.
Kwingineko, biashara mjini Lamu zimeanza kuimarika huku wengi wa wafanyibiashara wakiwa na matumaini kwa kuimarika kwa uchumi. Wafanyibiashara hao aidha wana imani kwamba rais mteule atatekeleza ahadi alizotoa wakati wa kampeni, kwani kupanda kwa gharama ya maisha kunazidi kuwa changamoto kwao.
Ilikuwa iendelee vizuri kwa muda wa wiki 2, lakini sasa tunaamini kuwa kwa muda wa wiki moja kuendelea mbele biashara zitarudi katika maeneo yao.
Wapiga kura hao wamesema ushindi wa Ruto unatokana na msimamo aliokuwa nao na kusema kwamba kufeli kwa Raila Odinga kulitokana na hatua yake ya kujiondoa katika upinzani na kushirikiana na serikali.
Lakini Raila hana msimamo. Yeye alikwenda kushake hand na akawaacha wananchi wanateseka, ana wenye kuwatetea, yeye akaingia kwenye upande wa serikali.
Namna kamati ya kitaifa ya usalama imehakikishia Wakenya kuwa amani itazidi nchini, huku washikadau wakuu wa usalama wakiendelea kuhakikisha taifa limesalia na amani. Kamati hiyo vilevile imewarai Wakenya na wanabiashara kurejesha kazi zao kwa kawaida na kuzidi kukuza uchumi wa nchi, huku wanabiashara wakihakikishiwa usalama wakati wanapotekeleza shughuli zao.
On behalf of the National Security Advisory Committee, I'm pleased to confirm that our nation remains peaceful and secure. We laud all Kenyans for a high degree, high sense of civic duty and for demonstrating tremendous patience as we waited for the declaration of the presidential election results. We also appreciate the National Police Service and all other security agencies for the tremendous work they did in maintaining law and order during the election period. The declaration of the presidential election results sets in motion other constitutional processes for the transition going forward. Finally, the National Security Advisory Committee wishes to assure all Kenyans and all other persons Resident in our nation that the government has and continues to take all necessary measures to ensure that the security, that the entirety of the country is safe and secure. I therefore call on all Kenyans and the business community to resume their normal daily activities and get back to the business of building our great nation. I thank you all. God bless you and God bless our beautiful country, Kenya.
Namna mahakama imeruhusu kuzuiliwa kwa mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kwa siku 10 huku polisi wakiendeleza uchunguzi wa mauaji ya msaidizi wa mpinzani wake. Barasa amefikishwa mahakamani mjini Bungoma mbele ya hakimu Charles Mutai kupitia kimtandao pale ambapo upande wa mashtaka uliwasilisha ombi la kutaka muda zaidi wa kupata taarifa kuhusu maafisa wa IEBC na NYS walioshuhudia tukio hilo. Barasa ambaye sasa ni mbunge mteule wa Kimilili alijisalimisha siku ya Ijumaa katika afisi ya kamanda wa polisi mjini Bungoma na kupeana bastola yake kufanyia uchunguzi. Namna siku moja baada ya kutangazwa kwa William Ruto kama rais mteule wa taifa hili la Kenya baada ya kupata asilimia 50.49 ya kura katika kinyang'anyiro cha urais, viongozi wa kidini wamepongeza ushindi wake huku wakiomba walioshindwa kuyakubali matokeo. Wakizungumza katika kanisa la Maximum Miracle Center hapa jijini Nairobi, wamesisitiza umuhimu wa amani ili kutoa mazingira bora ya kukuza taifa na kuinua uchumi wa taifa.
We, the Association of Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya, APEC, take this early opportunity to celebrate and congratulate His Excellency Dr. William Samoei Ruto, the President-elect, and His Excellency Rigathi Gachagua, the Deputy President-elect, for their historical win for the country's top leadership, ushering in a new dawn of our nation. We appeal to all those who did not win this election at all levels to remember that we all have a solemn duty to propagate peace, promote cohesion, and participate actively in living the Kenyan dream. Those who may be dissatisfied must seek or should seek judicial redress devoid of incitements to peace. We have an economy that is in dire need, high cost of living, high inflation, and children looking forward to go back to school. We must consider these priorities as leaders. Our common hopes and aspirations must become our uniting glue. We must work to unlock our potential to a prosperous nation.
Tukidunda viwanjani ni kuwa kamati ya usimamizi wa soka nchini imetupilia mbali uamuzi wa waziri wa michezo Amina Mohamed kuongeza kamati ya mpito ya FKF hata miezi miwili kupitia mwenyekiti wa kamati hiyo Robert Macharia. Kamati hiyo imedai kuwa uamuzi wa waziri Amina utaleta athari zaidi kwenye soka nchini, huku ikiwaomba wanachama wake.